Much of his life to expanding opportunities.
Naomba nianze kanda hii kwa kuwashukuru mashabiki zangu wale wote ambao mnanifuatilia na kutazama kanda zetu kila kukicha. Mwenyezi Mungu awabariki. Tafadhali kama wewe ni mgeni, subscribe, like video, alafu pale juu kuna penye wamekuandikia join. Tafadhali ninakuomba tuweze kujoin ili tuunde familia yetu hapa. Hotuba ya Rais William Ruto ilikataliwa upande wa Narok ilipokuwa inasomwa. Hotuba hii ilikuwa inasomwa naye gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu. Na ni kipi ambacho kilikuwa kimejiri upande wa Narok mpaka hotuba ya Rais William Ruto ilikuwa inasomwa? Wananchi wakaondoka, wakaacha viti. Gavana Patrick Ole Ntutu alikuwa anasomea viti hotuba ya rais. Palikuwa na mazishi upande wa Narok ya mzee Harun Lembaka, mwanasiasa mkongwe kutoka upande wa Narok Umasaini. Sasa ilikuwa ni hafla ya kumulaza palipo na wema mzee Harun Lembaka. Sasa viongozi mbalimbali walikuwa wamefika pale, mfano kama James Orengo, wanasiasa mbalimbali walifika pale kwa sababu ilikuwa ni hafla ya kumuaga mwanasiasa mwenzao. Sasa William Ruto alikuwa upande wa Nandi na yeye mazishi alikuwa pale. Sasa akaona hatafika Nandi, atoke Nandi aende Masai Narok. Sasa akaona cha msingi wacha andike barua ya risala za rambirambi, hotuba yake aipatie gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu aweze kuisoma, wananchi waisikie kwenye hiyo hafla ya mazishi. Pindi tu huyu gavana Patrick Ole Ntutu alipoanza kusoma hotuba ya Rais William Ruto, wananchi waliondoka. Waliondoka tu hivi wakamwachia viti, alikuwa anazungumza na viti. Hapa ndipo siasa ya Kenya imefika. Hahitaji political science ndiposa, ama William Ruto hahitaji miujiza aweze kujua kwamba wananchi wamemchukia, wananchi wamemkataa. Lazima aone kwamba kipindi ambapo anawasilisha ujumbe wake, wananchi wakiondoka, ni kwa nini wanaondoka? Hawamtaki. Kindly subscribe, turn on the notification bell. Here is the video.
Devoted much of his life to expanding opportunities for others. Having overcome immense challenges to access education in his youth, he was convinced that every child deserved the chance to.
Nina imani kwamba umeweza kutazama uhalisia jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Karibu tusonge mbele, wapenzi watazamaji. Ni kwa nini wananchi wanaondoka na hawataki kusikia hotuba ya rais? Unajua, kipindi ambapo mtu anaondoka hataki kukusikia, hataki kusikia sauti yako, hataki kusikia kitu chochote ambacho kinahusiana na wewe, huyo mwananchi hakutaki. Ni lazima ujue hivyo, huyo mwananchi hakutoki. Ebu jiulize mtazamaji wangu, maybe ulikuwa umeenda mahali, umepatana mtu fulani, unamnyooshea mkono, unataka kumsalimia. Badala ya huyo mtu kunyoosha mkono kukusalimia, anaondoka anaenda. Au unajiwasilisha kwenye mazungumzo na wewe unataka kuchangia kwenye kikundi cha watu ambao wanazungumza, hao watu wanaondoka wanakuacha hapo. Those people hate you. Na Rais William Ruto anapaswa kuketi chini ajiulize ni wapi hapa ambapo aliweza kukosea mpaka unapata kwamba wananchi wameweza kumchukia. And it seems that the only problem in Kenya is William Ruto. From Mount Kenya, Kisii, upande wa Coast, kila mahali wananchi hawataki kumsikia Rais William Ruto.
There must be something. Wananchi hawezi wakakuondokea hivi hivi bure, hapana. Number one, I think it is because of the 2022 up to 2024 Ololunga Narok eviction. Wananchi waliondolewa kwenye mashamba yao upande wa Ololunga Narok. Wananchi wakiondolewa kwenye mashamba, mahala ambapo wamejenga, mahala ambapo wanalisha mifugo yao, wanafukuzwa. Let me tell you, kama kuna jambo ambalo unaweza ukafanyia mtu na huyo mtu asisahau kabisa, mfukuze kutoka mahala ambapo amejenga, mahala ambapo anaita kwao kwake. That person will live na aweze akakusahau kwa yale mabaya ambayo uliweza kumfanyia. Now see, serikali iliwafurusha wananchi kutoka kwa upande wa Ololunga wakisema kwamba hapo ndipo chimbuko la maji la Mau Forest lipo, ukipenda water tower. Sasa nyumba 4,000 za Wamasai zilivunjwa, ng'ombe wakafukuzwa. Wamasai walisema kwamba hatupewi fidia, hatupewi ardhi ama hatupewi hadhi mbadala au ardhi mbadala. Unaona, kufukuza mtu kutoka kwa shamba mahala ambapo ameita kwake na haumpei mahala ambapo anaenda kukaa, unaenda up to an extent unavunja nyumba zake. Hicho kitu ni kitendo kingine kibaya sana. Huyo mtu hata kusahau na hata kusamea. Kufukuza mtu kutoka nyumbani kwake, mahala ambapo ameita kwake, hayo mambo ni mambo ambayo wananchi hawawezi wakayasahau. Namba 2, wananchi wako na hasira kuhusu gharama ya maisha, gharama ya kodi na finance bill ambayo iliweza kupitishwa. Ni juzi tu wamepitisha finance bill ya 2026. Pale ndani kuna kodi nyingi, pale ndani gharama itaenda kupanda. Sasa tangia mwaka 2023 hadi mwaka huu mwaka 2026, serikali imekuwa ikileta finance bill kubwa ambayo inawatesa wananchi. Pale ndani kuna VAT ya mafuta ambayo wameweza kuongeza, kuna levy ya nyumba, matozo ya kujenga nyumba, kuna matozo ya SHA, SHIF, SHO, sijui ni SHA, SHIF, sijui what. Kuna watu wengi ambao ni hustlers ambao waliahidiwa kwamba maisha nafuu yatakuja. Sasa wananchi hao wanauliza, mbona tumechanganyikiwa? Maisha hayo ambayo tuliweza kuahidiwa na Rais William Ruto kwamba hii serikali itakuwa ya hustlers, maisha yatakuwa ya chini, yako wapi? Badala ya bidhaa kuteremka bei, zinazidi kupanda juu. Badala ya kodi kushushwa, kodi zinazidi kupandishwa. Na unapata kwamba wananchi wengi wanapoteza ajira, haswa kipindi ambapo kodi inapandishwa. Unapata kwamba makampuni mengi yanafunga kazi zao kutoka kwa taifa letu la Kenya. Sasa kipindi ambapo unapata kwamba Rais William Ruto anaposimama kusema kwamba uchumi umekuwa sawa, uchumi uko 5.2%, sehemu ya umati wakati mwingine husema kwamba sisi mfukoni hatuna chochote. Kipindi ambapo rais anasimama kuzungumza, wananchi wanauliza, sasa unasema eti kwamba uchumi imekuwa sawa, sisi mfukoni hatuna kitu yoyote. Sasa wananchi wanaona kwamba ni kana kwamba wanadharauliwa kwa sababu gharama ya maisha imepanda, kodi imepanda. That is the reason as to why wananchi wanaondoka kwenye kitu ambacho kinaitwa hotuba ya rais, hawataki kuisikiliza. Number 3, nafikiri kwamba hii itakuwa ya mwisho, sitaki niwachoshe na mambo mengi. Mimi ninaona kwamba ni kwa sababu kuna ahadi ambazo hazijaweza kutimizwa na utawala huu wa Rais William Ruto. Sasa hivi William Ruto anaweza akaja akawaambia Wakenya, oh, sijui zile ahadi ambazo niliweza kuwapea siwezi nikamaliza zote kwa miaka 5. Lakini aliwaahidi kwamba nipee miaka 5 nitimize haya yote. Nisipoyamaliza msinipee miaka mingine.
Sasa 2022 kauli mbiu au kipenda slogan ya Rais William Ruto ilikuwa ni bottom up. Akasema kwamba atainua mama mboga, atainua vijana wa bodaboda. Baadhi ya vijana pamoja na wafanyabiashara mama mboga wadogo wanasema miradi mingi bado haijaweza kuwafikia. Wakati hotuba inaposomwa ya Rais William Ruto kuorodheshwa mafanikio, wengine wanahisi kwamba hii si hadithi yetu. Ndio maana wananchi wengi wananyamaza, wakati mwingine kuondoka. Sasa hebu niambie, wananchi wanasema kwamba ulituahidi utatimiza hili, utatimiza lile. Sasa mpaka imefika mahala ambapo wananchi wanaposikia hotuba ya rais wanaanza kusema kuna lingine ambalo anataka kuahidi, anataka kutenga. Sasa kama hajaweza kutimiza yale ambayo aliahidi 2022, ni hili ambalo anazidi kutenga sasa hivi ndilo anaweza akatimiza. Sasa wananchi wameanza kusema kwamba wakati mwingi hotuba ya rais huwa imechanganyikiwa ama imechanganyishwa na uongo mwingi. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Na ndio maana unapata kwamba wananchi ukosa kusikiliza hotuba ya rais. Na maybe hii ni siasa ya Narok, tusije tukamwekea William Ruto lawama sana. Na maybe inaweza ikawa siasa ya Narok, wananchi hawamtaki Patrick Ole Ntutu, wananchi wameamua kwamba watachagua mtu mwingine tofauti. Kwa hivyo kipindi ambapo Patrick Ole Ntutu aliamka kuzungumza, wananchi wakaondoka. Kumaanisha namba 1 hawataki hotuba ya William Ruto, namba 2 hawataki Patrick Ole Ntutu, wanataka mtu mwingine tofauti. Wananchi kuondoka kipindi ambapo nazungumza na wewe ndio ulikuwa unawasilisha hotuba ya rais, it means hawakutaki na hawataki rais. Sijui wazo lako ni lipi, lakini kama wanataka rais, si wangesubiri mpaka kipindi ambapo Patrick Ole Ntutu atakapomaliza kuzungumza kuhusu hotuba ya Rais William Ruto ndio waondoke, wamwache akizungumza yake. Mambo ni mengi, wazo lako ni lipi? Zungumza nasi hapa chini.